Kunishika ni mama yangu mzazi, hata kama ananipa nini. Mamangu ashaniambia. Kwa hiyo mamangu sio mtu ambaye yani ni mama ambaye eti anaongea unanikana mimi, we ni gangster nakuza. Kwa hiyo unanidhalilisha. So tumeongea na nimemwambia mwenye mama naonewa, kafanya anachoona kwa mtoto wake sawa. Utaketi baba niombeje, lakini baby ha, na bado nampigia muda ule, kuna mtu ananiambia Gigy, mbona kaposti video Instagram? Nikamwambia baba, hivyo vitu unavyoposti kama unataka kiki niambie tu, watu kama sisi tunaweza kukupa, lakini sio unaenda kunidhalilishia mamangu. Mamangu hivi vitu hawezi kuwa, yani unamuinvolve vipi? Kwa shilingi ngapi unampa? Kama nani wewe? Bogus. Chezea mimi, unanitukana. Mtu anakutukana, ni bwana nitukane mimi, zoea, ushanitukana mpaka na au ushanitukana mpaka na ukiani mpaka na, yani nakuona yani kama una akili nikakuchukulia bipolar. Unajua unaweza kukaa tumekutana tu hatujuani, hatujasoma wote, sina rafiki yake, sina kwanza ogopa, si niongei na ndugu yake yote tangu namjua. Nawaza tu mtu jamani, siku akiumwa siku hivi. Naishi kimungu Mungu, naomba Mungu ndo nampenda ndio, lakini mtu akitaka kukuweka na watu wake karibu, sio mimi nianze kumuuliza yeye mwenyewe. Mbona mimi mamangu kamjua? Mbona kawajua marafiki zangu, kawajua wanangu, kamjua, kajua vitu vyangu vyote, nimemwambia mwenyewe. Lakini ninachokijua yeye, najua tu jina lake Rawlings na la kisanii Anchi Anchi, na ninakaa naye pale nyumbani anakula ndio. Na tunafanya, lakini hamna kingine kinachoendelea. Sijui chochote yani kuhusu yeye. Naomba mnielewe, sijui chochote. Sasa maisha gani unakuwa kama upo tu kwa sababu upo? Na matatizo gani na nchi? Mungu niepushe. Nirudi barani Afrika. Kwani ni Afrika? Wapi hapa? Nirudi East. East, East. Tulijua wewe ni alamu, tutajifanya Concord, tuvae mikanda. Sio muda huu. Tuko very very vumbi road. Lazima hii mvua jamani, noma. Sasa jamani. Sasa wewe kaa hapo unampa mwanaume shaba zako alafu bado unamvumilia, utakuja kufa. Mimi nimeambiwa kabisa nilipopewa warning. Yaani nakaa natetemeka nikiwaza maneno na kuona na mudi yake kwanza kama watu wawili tofauti. Kuna yule akija baby I love you, alafu kuna yule stupid. Who can marry a woman like you, GIGY Money? I beg. I'm here for life oh. Kwa mimi maisha. Pita huku doli, huku kwa mtoto. Mimi maisha. Mimi nasindikiza safari. Safari yangu huwezi kuikamilisha. Mimi mwenyewe sijafika. Kali balaa ngumu hatari. Hapa tena kuelekeza hivi mimi niko sawa?
Yaani utafikiri, yani unanielekeza jamani, kweli utafikiri mgeni. Why?
Hapana rafiki yangu, I'm not okay.
Kwa nini?
Alafu sasa eti nenda. Ayo manchancho, wewe anchancho wapi bana? Anchancho nini?
Hatukujui.
Hatukujui. Unanijua mimi wewe. Nitaku oversize.
Hivi unajua nimekuja kuamini, ni kama nimemsurprise.
Kashtuka wewe.
Hakutegemea, alikuwa anajua Gigy atakuja mwenyewe bila mama.
Yaani ataingia tu
So alivyoniona akachanganyikiwa.
Eti hata kuniambia, hey, I'm going. So MO JAY can come back. I swear now, you and your mama are the same thing. Ngambia ni kweli, vyakula hivi vinazidi ila vyangu ni typical. Vyangu ni over exclusive.
Halina adabu yani.
DJ X kwa mimi vyangu vina adabu kweli baby, and I know that, lakini nimeumia. Na kaniumiza kanikera. Lakini sina cha kumfanya, Mungu ndo anajua cha kumfanya muda huo. Yaani huko alipo kama anaona maamuzi aliyoamua, sijui ndo kwamba kipawa mwanaume yeye shababi kigagula kakosea.
Si aliona yeye kutoka kwenye Instagram ndio safi.
Kaona huko Instagram ndo walikuwa wanampa chakula, walikuwa wanamnunulia vocha, walikuwa
Na wakama huko ndo wakamlete,
Aendelee na huku ndo atakumweka,
wanamfanyia shopping,
wakamlaze,
wakamweka mjini.
wanaona wanamweka mjini, wanamuona yeye anaenda kunywa pale baba shop, analipa 20,000 mpaka anawaza si yote Mungu. Mimi naogopa, yani mtu anakuwa anakubadilishia ratiba zako, unakuwa unawaza watoto wawili, kuna Maila na mtoto Hancho.
Kula yake tu very expensive kushinda mjukuu wangu.
We ali ugali anywi maji ya bomba shoga na shughuli mimi.
Ugali
Dawasko bili yangu mimi nasoma kuoga tu. Na naoga ndoo mbili za moto, gesi haikai.
Hataki ugali.
Na baby ile shimo ile hapa. Oi.
Ili hapa.
Sema huku nako
Nakwambia kuna muonyoka.
kuna mongonyoka, si ndo mwisho wa dunia kama tunavyosikia.
Kimondo.
Kimondo, kimondo kiende na yeye. Yesu Kristo yuko na mimi. You hai baba. Wewe mimi ndio naumia lakini hapana, no. Haiwezekani. Kwa nini jamani? Ni nini hiki? Hey. Hey jamani.
Bora nirudi tu. Yaani kama kweli na shida ya mwanaume, na shida ya kupigwa, kupigana, tutafute mnyama mkali Mo Weise. Tutiane vita, sasa tusaidiane na kulea. Saa hizi tutiane ngeu, huna cha familia, huna unachojua, hujui kulangu, hujui ukinitoa mimi kafara mwanangu kesho anakula nini. Pale alipo kula yetu ya manati tupige interview tushike.
Yote tisa. Mimi kaniuzi sana kunitukana.
Yaani kakuti kutukana mama, lakini sasa hela sio maisha.
Yaani kumtukana mama.
Maisha yangu huku yapo tu kwa sababu ndo nilivyo, siwezi kubadilisha. Ndo hivyo. Kukupenda ndio ni, yani sana ulikuwa unanifikia, lakini
Afu anapenda sana mitandao mitandao.
Anapenda mitandao.
Yeah.
Usipompost kwanza anakwambia who is Doreen? Shoga yangu akai kwa wakati lazima nimfute. Bwana ananuna. Hai. Kisa Instagram. Yaani mtu anapenda mitandao.
Wewe ukimweka mamako pia ananuna.
Mama anapenda mitandao.
Anapenda hata kupostiwa yeye.
Anataka kupostiwa, alafu yeye anajikuta eti anavimba Wizkid.
Shoga akikuposti bwana anavimba.
Wizkid hiyo kuyo kwa julikani hata na daladala konda. Ama mdai nauli na anamkunja shati. Unanitania. Mimi ndo namthaminisha.
Sasa haya maji ya kununua kwao anakunywa kama maji aina gani? Sasa anakunywa maji ya chumvi kama kwetu si Afrika.
Mama mimi sijui, lakini anakwambia anywe maji ya tanki Tanzania.
Basi ataenda kunywa kwao sasa.
Sawa mama. Mama.
Na ole wako nikuone ndefu.
Ndiyo mama. Na mchiana.
Sijataka niko live jamani. Tena mchambe mimi saizi shogangu.
Sitaki mimi, sitaki mwenzio. Sitaki mama.
Dolini. Sema gari yako iko juu. Huyu gari yake gari gani anataka tukwame wote? Ana kichaa, anavuta bangi. Korona yako hiyo. Yaani mtu anawaza Instagram. Eti mkigombana anakimbilia Insta. If you don't talk to me, delete my pictures. Don't talk to me. Basi nimekuwa dada yenu mtu wa kufuta, wa kupost, wa kufuta, wa kupost. Namkosesha bwana. Muda huo kulangu yenyewe maana nimepitia kipindi ninakesha dukani kwa Johnny Jokani na pase vibobu. Kisa tu Johnny Joe nipe labda 50,000 kuna muda nikale na yeye yangu. Muda huo hataki nitoke. Hapo yuko kwenye gari ananisubiri kama Uber taxi. Kwamba chukua hela tuondoke.
Anasubiri hela. Chukua hela tuondoke.
Sasa hizo hela kama hazitafuti watu watoki jasho baba.
Nikale.
Eh? Basi unamuonyesha kuna dili na hii. Baada ya kwamba gift, I don't trust these guys. These people when they look at you, they look like they want we can work with them. Hey, sasa hapa hamna hela tena. Baba hawataki wale hela. No. Are you kidding me? So you tell me I'm a lie. Did you tell me I'm lying my feelings? I swear now I will kill you now. Are you telling me I'm a lying? Baba na baba you correct. Sasa hujaacha dili, hatujafa njaa. Maisha gani hayo?
Nauli ugali unataka kula vizuri mama.
Maana hapo ukigoma migumi, mibao, ya nini? Tunafundisha na kupigana kickboxer maisha haya. Watu wako kwenye nini?
Na hivyo online naye mwenyewe huko anaona.
Watu na nani?
Sasa huyu baba nani?
Bamaira. Bamaira aone, kwani Bamaira mimi anijui? We, mama, Bamaira amekuwa nani michezo yake kidedea, niache. Nipunguze mwanga shogangu asi akapata ajali. Na taa nyingine. Tena hii ina mwanga mkali tu, inanitosha. Nayo muda wote, sijui password yake hata moja, na ukishika simu yake Dolini anakuwa kama mbogo. Na kwa nini simu yangu anaikagua kagua?
Aelewi.
Kwa sababu yeye ya kwake anayo anayofanya. Ingekuwa mbona mimi sishindi na yake, sina muda. Na hata akishika yangu sishtuki.
Unaacha
Ila akishika yangu akikosa jambo, labda hapo tu nimechuna, sina, sionyeshi dalili kwamba mzee mama nina hamu yoyote ya kufanya mapenzi. Anaenda anachukua simu, anatafuta message hata za mtu wangu wa zamani mwaka juzi majuzi, ila nitaenjoy hiyo siku. Hey.
kesi.
Kwa nini hujafuta? Sijui nini. Kwa hiyo bado umemkeep namba. Mimi simu imefuta kisa namba ya mtu ambaye hata sijui kwamba bado ipo. Mimi nimepita pita wewe. Sasa wewe watu wengine nimepita bado tunafanya kazi, tunasaidiana bado. Nifanyaje sasa? Nirudishe, bring back one sex nigga, bring it back. Sasa nafanyaje? Au unajua anakufanya unaishi maisha ambayo una amani. Una amani. Watu wote nilikuwa nafanya nao kazi na yani ananiambia unatembea nao. Mpaka watu wenyewe kuna ile attitude inawaonyesha, haina haja watu kuwaambia sijui wewe usiwe karibu na Gigi. Wenyewe wanajipunguza. Wenyewe wanajipunguza. Wenyewe yani mtu asubiri umwambie sijui na hivi na hivi.
Sasa anakuharibia kazi, si wengine tutaishia.
Anamharibia.
Yani watu wanajipunguza, na watu mimi naofanya nao kazi ndo marafiki zangu na ndo nao hang out nao.
Na kisawasawa.
Mtu anajipunguza na unajua deep inside unajua kama mtu fulani mimi kanipunguza na najua sababu ni mimi mwenyewe. You can't do it.
Sasa kama hivyo kashajitangazia kama kafukuzwa, kajitoa mtandao na atarudije ba? Na akirudi basi aseme.
Arudi we aseme hapa Insta nimerudi sina pa kwenda. Mimi watamsaidia, lakini naamini kuna watu wana roho nzuri kama yangu waliweza kumkeep. Kiukweli mtu amtamu ukiwa mnajuana mwanzo mwanzo, lakini ishini mjuane vizuri.
Kuna watu watamsaidia bwana. Sikashaomba help.
Watamsaidia.
Msaada. I need help.
Need help. Watu wana roho nzuri sana Insta. Mimi naamini hivyo. Mbona mimi nilimsaidia? Nyinyi mnashindwa vipi? Wamsaidie. Sababu yani kuna vitu vingi, aya, mtu mzima yule, yani mtu kanizidi miaka 7, akili ya kuwaza enda kuwaza kaenda kuwaza Insta.
Yule anapenda nini?
Anapenda drama.
Yeah.
Kiki ngumu, Nigeria nchi na watu mamilioni na mamilioni.
Anapenda drama.
Upo mpaka wanakupa nafasi, umetoka wapi? Akaona nafasi inapatikana Tanzania. Tanzania hii ataimba lugha gani? Hapa nyumba hii. Hapa tu mimi viewers kugonga 500,000 ni henye. Nimtafute na mganga wangu nimwambie vipi umechombeza? Uko vipi? Imeenda.
Mtoto wa baba Jesse tena.
We, watoto wa baba Jessica hapa tuna shida sisi. Tuna matatizo. Hatuna shida, yani viewers tunatumiana.
Atachambua Kiswahili yule, leo atajua Kiswahili vizuri.
Yaani tunatumiana. Yaani mimi tu kugonga viewers yao anawataka yeye, ataenya sana, sio bongo. Mboga atapata. Akolona hii virus atapata nyingi. Ila huyo wa kumlea ka Gigy Money kamtafuteni. Ila naomba mumsaidie. Itakuwa sio vizuri aombe msaada watu wangu wa nguvu kama miradi yayo on air afu msimsaidie. Sikia vizuri kama nikisikia amerudi kwao, kwa sababu kila ninachotakiwa kukifanya kama binadamu niliyemleta Tanzania nimefanya. Tiketi ya go and return nimenunua jamani, hamjui shilingi ngapi. Anakaa Nigeria, katoka Dubai kaja hapa.
Na yule mama kajuaje kama wewe umemfukuza?
Yule mama wa migration, mama mimi ndo namfanyia visa nani Rawlings. Mimi ndo namfanyia visa kila kitu Huncho. Kwa hiyo yule mama kaona mtandao, kaona mtandaoni.
Kampigia.
Baada ya kuona mtandaoni anachokifanya ni kwamba kaniuliza kuna nini? Nikamwambia, nikamuelezea alivyokuwa, akaniambia passport yake si anayo. Basi chochote kitakachotokea tutakachokifanya niambie. Ile ni immigration, kwa sababu la mgeni wangu mimi ndo nilomuingiza kunipigia mimi, wana haki. Ni kweli umemfukuza na corona ingawa siwezi kumfukuza. Na mama mimi ananijua. Anajua kwamba natoa hadi kuna muda hela visa nalipa nusu nusu, sina hela. Ili kwa tu bwanangu aje. Tunadanganyana, I love you, I miss you, miss me, wewe utakuniua. Sasa hapo baadaye mama ananiambia, sasa mbona unafanya vitu vyote hivi, anaona ni kawaida au? Nikamwambia sijui. Akaniambia passport yake anayo, nikamwambia anayo. Nikamwambia basi sawa, sasa nifanyaje? Aende akafe mbele huko, nishajichokea. Nichoka vile vile. Ngachangana naenda huko narudi tayari nimejidedia. Mama mtu yaani watu wenyewe tunaishi tu pumzi yaani hamna anailipia ya bure. Unavipata vya kununua pia ndugu yangu, unaona vya kawaida. Sasa wewe unataka kuona kitu cha bure.
Tanzania. Gigi and her mother, they are chasing me from the house. I'm going back home. License. Yeah, I'm waiting. Hold the bag. I didn't touch her yesterday. They're chasing, see Gigi, she's chasing me, she and her mother. They're chasing me out of their house. Seriously, I've been with this chick. She went out yesterday, she didn't come back, she didn't come. Damn, man.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.